Tumemsikia mwenyekiti Bwana Godson Mollel akiwa anazungumza. Hii of course ilizua mjadala ile Simba Day kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kuna ambao walikuwa wanaona ni sawa, kuna ambao walikuwa wanaona sio sawa. Hata leo baada ya kuja, kuna ambao wanaona ni sawa, kuna ambao wanaona sio sawa.
Unajua Simba ni klabu kubwa sana. Sana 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 hapa nchini na barani Afrika. Hawataji kuwa klabu namba 7 barani Afrika kwa bahati mbaya. Inasikitisha sana kuona klabu kubwa inaruhusu utoto kama huu kuweza kufanyika.
Utoto.
Huu ni utoto kwa klabu kubwa kama Simba. Hakuna ukamilifu kwenye kitu chochote, lakini mara nyingi sana tunajifunza pale ambapo makosa yamefanyika.
Yeah.
Last season ilitokeza issue hapo ya Tundaman na sanaa yake na kila kitu ambacho kilitokea. Kwa ukubwa wa Simba, baada ya lile tukio kutokea, nilidhani kuendelea kwenye matukio mengine kwa sababu yanawahusisha wasanii pamoja na watu wengine, lakini wote wako kwenye mwamvuli wa Simba. Wote wamealikwa na Simba. Kuna haja ya kuwafanyia briefing kabla ya kwenda kwenye event. Mna watu wa burudani mmewaalika, kuna wageni mmewaalika, lazima muwafanyie briefing na muwape miiko yenu, sio kwa maana ya kuzuia sanaa, lakini kuzuia utoto. Unajua kuna utoto na kuna sanaa. Bahati mbaya sana watu wengi wanachanganya utoto na sanaa, kujifisha kwenye mwamvuli mmoja.
Na sanaa.
Kwa hiyo kwa mfano katika hali ya kawaida hivi, ulikuwa unataka kuieleza jamii nini kuleta jeneza siku ya Simba Day? Yaani kumleta mtu umemvalisha vile nusu utupu, ulitaka kuportray kitu gani? Nini ilikuwa target yako, message ambacho unataka kwenda kuachieve?
Message ilikuwa ni nini?
Kwa hiyo nilidhani kwa ukubwa wa Simba na heshima waliokuwa nayo, baada ya kutokea kile ambacho kilitokea last time, kisingeweza kujitokeza kitu kingine ambacho kina mfanano ule ule wa kuwakalisha watu chini, kuwafanyia briefing na kuwaambia kuna vitu ambavyo sisi hatukubaliani navyo.
Yeah.
Kwa hiyo fanya ubunifu, lakini misingi ni 1 2 3. Kwa hiki ambacho kimetokea, tafsiri yangu ni kwamba ni business as usual. Lingeweza kuja hata jeneza lingine au yangekuja hata majeneza 10. This time kwa sababu Simba sioni kama wali react kwenye kitu chochote na kuteki tahadhari kuelekea Simba Day ambayo imefanyika mwaka huu.
Legend.
Kwanza matamasha ya Simba huwa yanafanikiwa sana. Na yanafanikiwa kwa sababu naturally Simba wana turn up sana uwanjani. Kwa vyovyote vile iwe kupitia klabu yenyewe, ubunifu wao ni mzuri, unaishia kwa Ahmed Ally na kuita tu wasanii wa kawaida. Lakini hata wasinge kuwepo, Simba wana hamu ya kuona wachezaji wao wapi. Huhitaji kuongeza kituko chochote kile ambacho sasa kinaenda kutia dosari tukio zima la Simba. Simba imeshusha kikosi chake, mashabiki wamejaa, wameshinda mechi na ilitazamiwa mambo yaende kama hivyo. Yaani kama hiyo ndo level ya ubunifu, basi ni ubunifu ambao unatia sana dosari. Na wamezungumza watu hawa viongozi wa watu ambao vile vile wana ulemavu wa ngozi. Lakini hata kwa mfano yule asingekuwa albino. Yaani hata kama yule asingekuwa albino, bado inaleta ukakasi tu.
Bado kungekuwa una uzalilishaji.
Yaani hata kama asingekuwa albino bado inaleta ukakasi, na ni kitu cha fedhea kwangu mimi. Ni kitu cha fedhea kwa sababu Simba wanafanikiwa sana kwenye matamasha. Yaani hawahitaji tena ku spice up na vitu vingine vyovyote. Yaani hawahitaji hilo. Kwa hiyo hata wenyewe of course nimemsikia Ahmed Ally kama kajibu, oh, sasa hivi tuko busy na mechi hatuwezi nini nini. Lakini kitu ambacho kinawagasi kwenye mioyo yao, yani akiendi sawa. Na sijui timing kama mama alikuwepo wakati yule jamaa anapanda pale. Lakini kama mama angekuwepo ingezidi kuwa fedhea. Ila najua mama huwa anachelewa mpaka ile mechi inakaribia kuanza mara nyingi, ili akagoe tu kikosi akae jukwani angalie mpira. Lakini imagine kama rais angekuwepo.
Sidhani kama wangeweza kufanya hivyo.
Sasa tofauti iko wapi? Na bado kuna waheshimiwa wengine, bado kuna watu wamekuja na wazazi wao, wamekuja na watoto wao, wamekuja as a family.
Lakini Simba ongeza tu kufanya Edo kwa
Maana rais
Hata Mheshimiwa Rais angekuwa jukwani pale.
sababu hili ni tamasha ambalo lilikuwa liko live kwenye platforms nyingi sana.
Mheshimiwa Rais ni mmoja, lakini hawa watu hawakujali hata mamilioni ya Watanzania ambao walikuwa wanafuatilia ile tamasha. What if mama pia ameona on TV, kwa sababu ni tamasha ambalo lilikuwa liko live.
Atakuwa alikuwa anafuatilia.
Ndio maana kwangu mimi sio issue ya Mheshimiwa Rais kuwepo au kuto kuwepo. Nilidhani kwa ukubwa wao walipaswa kulitazama zaidi ya hapo. So ukiwaambia watu unyama ni mwingi na wakati kumbe kuna utoto ni mwingi, it doesn't make sense. Edo kazungumza vizuri, kwa ukubwa wa Simba ulikuwa inahitaji nini? Hii ulikuwa unafanya kwa sababu zipi? Na kibaya zaidi, Simba wamewahi kuwa na mwajiriwa mwenye albinism, na tukitaka kuwa wa kweli, kuachana kwao hakujawa na heri.
Yeah.
Kama kuachana kwao hakujawa na heri, bado kwenye nafasi ile ile aliyokuwa anafanya kazi, aliyekuja kumreplace ndio ambaye alikuwa na dili na huyu mtu kwenye Simba Day. So hata kama haukusudii hilo, lakini unawapa watu uwanja mkubwa wa kuanza kuconnect dots.
Yeah. Yes.
Na kwa misimu miwili mfululizo mtu mwenye ulemavu wa ngozi anatumika. Kwa hiyo
Yeah. Yaani pengine unataka message ifike kwa haraka.
perception inakwenda inakuwa ni hiyo hiyo. Na swali ambalo mimi najiuliza vile vile, mgawanyiko uliopo kwa watu hawahisi kwamba wanatumika kwa sababu hiyo? Kwa nini wasikatae?
Ya, ndio hicho ambacho pia kimeibua maswali. Angekuwa ni mtu wa kawaida mwenye muonekano wa kawaida, sidhani kama ingeibua maswali zaidi, kwa sababu wao wanasema kwamba ile ni ujumbe, yale ni maigizo. Na kwenye maigizo hakuchagui aina ya mtu, kwa sababu kusema kuchagua tayari ni kubagua.
Yeah.
Lakini je, vipi ametumika mtu ambaye wanadhani kwamba ni ametumika kudhalilisha wengine wenye jinsia hiyo?
Sasa na mimi ambacho nawashangaa wao wenyewe, labda kuna wengine wananisikiliza wako tayari labda kutumika kwa ajili ya kufikiria labda wanawasaidia watu kumkejeli msemaji wa Simba aliyepita ambaye alikuwa labda na ulemavu wa ngozi. Wao wenyewe kama jamii yao wanajisikiaje? Wao kama wao wenyewe wanajisikiaje? Yani kwamba unapotumika kwa ajili ya
Mdhalilisha mwingine.
kwa sababu na sisi wenyewe tunaanza, tutakaa baadaye tutaanza kuwadharau. Kwa sababu nyinyi wenyewe kwa wenyewe mko jamii ya watu wachache ambao ilibidi mpendane kweli kweli. Ni sawa sawa na Afrika Kusini wakati ule wanatafuta uhuru wao, alafu mtu mweusi anakuwa snitch, anakuwa kule kibaraka kwa wazungu kama ilivyokuwa kwenye filamu ya Sarafina. Kwa wenyewe kwa wenyewe kwa mkipendana kwanza kutotumika katika mambo hayo, sisi wenyewe tutawapenda zaidi. Lakini vile vile kwa sababu za kiafya amenishtua hapa nani, ndio ina make sense zaidi kwamba yule mtu katika jua alafu alikuwa hana nguo wakati wana matatizo ya kupata nani ugonjwa wa kansa, wako hatarini zaidi wao kuliko watu wengine wote.
Yeah.
Kwa hiyo that's so bad.
Lakini kitu kingine cha kuongezea Dela, mimi sidhani issue kama ni mtu tu mwenye albinism pamoja na hizo dots zote.
Ndio.
Ndio maana nikasema haya ni matukio kama ya kitoto tu ambayo hayapaswi kufanywa na watu wazima. Hivi kesho tena tunataka tuje kwenye Simba Day tuzungumze kuna mwanamke alidhalilishwa. Tuje tena Simba Day itakayofuata 2025 tuje kuzungumza kuna mtoto alidhalilishwa. 2026 tuje kanda ya Ziwa walidhalilishwa.
Au kuna imani fulani imedhalilishwa.
Au kuna okay, wamewahi kudhalilishwa Wakristo na Simba walikuwa waungwana kwa kuomba radhi. 2027 tuje tuone Waislamu tena wamedhalilishwa. Nilidhani kwa mtu mkubwa likitokeza jambo moja linakukumbusha pia mambo mengine. Hata kama asingekuwa mtu mwenye albinism, let's say angekuwa ni mtoto wa kike yuko pale na kwa ridhaa yake aliridhia akaenda yuko mtupu pale.
Ualbino. Bado ni udhalilishaji.
Unanielewa sasa? Kwa hiyo isingeishia hapo.
Hakuondoi.
Ndio maana hata ile hoja ya kusema kwamba unajua ilikuwa ni kwa ridhaa yake, mimi sitaki kuikubali, kwa sababu ukiwa na mtoto wako nyumbani ukamchapa na kumuumiza pale nyumbani, watu hawakuachi kwa sababu yule ni mtoto wako, wanakuacha kwa sababu umemkosea.
Yeah.
Kwa hiyo msingi usijikite kwamba mwenyewe aliridhia. Kama maridhio yake yanadhalilisha utu wa kwake na utu wa watu wengine na jinsia za watu wengine na status za watu wengine, Hauwezi kuachwa.
Na ndio maana hata demokrasia ya mwili wako huwa ina mipaka vile vile. Kuna sehemu watu wanakuambia huwezi kuingia ofisi hii ukiwa umevaa hivi.
Japo ni mwili wako.
Japo ni mwili wako, japo ni nguo zako. Well, hata kama ameletwa na mtu mwingine ambaye sio moja kwa moja ni sio taasisi ya Simba moja kwa moja. Lakini naamini floor manager nani pale chini ni watu ambao Simba wanahusika kwa kiasi kikubwa. Yeah, yani uwezekano wa kuzuia hilo tukio ulikuwa ni mkubwa sana.
Oscar amezungumza kitu kizuri hapa kwamba mwaka jana ilitokea na wakaomba radhi, na wakati huu mwaka huu tena pia imetokea na wametakiwa waombe radhi. Nafasi ya TFF kwenye jambo kama hili iko wapi?
TFF walipaswa kureact mapema zaidi, kwa sababu ni jambo linalowahusu wao wenyewe moja kwa moja. Mwaka jana kwenye tukio la siku ya wananchi, aliyekuwa afisa habari wa Young Africans Haji Sunday Manara alikwenda uwanjani kwa kufanya makosa kabisa, na uwanjani akawa na wakoga.
Yeah.
Mimi nimekuja hapa kama MC wa harusi, nikitoka hapa naenda Kigogo, baada ya mechi tu kwisha.
Wakanyanyuka.
TFF walinyenyuka wakashusha statement na kuvikumbusha vilabu, watu ambao wamefungiwa waheshimu hizo taratibu. So to me, kwa sababu hii ni event ambayo TFF ndio mzazi wa haya matamasha yote, wa vilabu vyote, alipaswa kuwa wa kwanza kureact. Lakini Simba wenyewe kama ni tukio ambalo lililetwa na msanii, halikuwa kwenye programu ya kwao. Unajua sisi hapa tuko kwenye Jana na Leo, tunaweza tukamleta hapa mtu kuja kumuinterview, akafika akatukana.
Yeah. Hatukupanga.
Sisi hatusubiri TCRA. Kama watangazaji, kama waandishi wa habari, tutaomba
Inabidi tu apologize.
Yes.
radhi kwa sababu sisi ndio tuliyemleta mgeni na mgeni amekuja kutukana, jambo ambalo ni kinyume na maadili ya utangazaji. Sisi kama watangazaji hatuwezi tukakaa tunasubiri TCRA waibuke, serikali ibuke. Sisi tutakuwa wa kwanza kuomba radhi. Kwa hiyo nadhani Simba walipaswa kuomba radhi wao wenyewe kwanza. TFF walipaswa kuissue statement, ndipo hawa watu wengine nao pia wangeweza kuibuka kuja kupaza sauti na kukemea haya matukio. Na hapa kimsingi anayeambiwa ni Simba, lakini huu ujumbe unakwenda kwenye vilabu vyote. Yaani sio hii issue kesho kutwa tunaiona iko Biashara
Yeah.
Inatokea kwingine.
United, iko Dodoma Jiji,
Yeah.
inakwenda kwa wote.
Pengine ukimya wao unaleta tafsiri kwamba hawakuona kama kuna shida yote, licha ya kwenye mitandao watu walilalamika.
Ukimya wao unaashiria hivyo Adela kwamba Simba hawakuona tatizo lolote.
Hawakuona shida.
Lakini mimi na uhakika baada ya hili Simba wata apologize. Naamini Simba wataomba radhi, ingawa it's a bit too late, eh? Kwa sababu radhi haitakiwi uombe baada ya kuomba ufanye hivyo. Sijui kama umeelewa.
Utakiwa utambue wewe mwenyewe.
Na kulikuwa kuna space ya kufanya hivyo. Lakini vile vile ni wakati sasa, mimi naamini hili litakuwa tukio la mwisho. Sio tu kwa ajili ya haya masuala ya albinism. Yaani tu hata ubunifu mwingine ambao hauna mpango wote. Ukishaleta tu pale mfano wasanii tu wa kawaida, Ali kaingia pale na mbwembwe, siku nyingine aje alikuwa anaingia na mabouncer, ni mbwembwe tu kidogo tu basi. Watu wanasubiri wachezaji wapya bwana. Ushapiga sana kelele, ushaenda mitandaoni, wapi hao ndio wenye shughuli. Hivi vitu vingine hivi inakuwa kama Super Bowl ya labda mambo ya muziki nini kule Marekani wanafanya ile nini, ni nadra sana. Huwezi kukuta tena vituko vingine ambavyo viko very unnecessary.
Ingawa Edo, mimi nina ushauri mmoja kwa watu wa haki za binadamu na wanaharakati. Wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana ya kuibua changamoto kwenye jamii yetu na zinakwenda kufanyiwa ufumbuzi. Lakini mara nyingi sana wanaibuka pale ambapo, sijui kama litakuwa neno langu zuri, hawa watu ambao ni special group, I'm sorry kama ina sound vibaya, wanapokuwa tu wamekosewa. Mimi nilidhani hawa watu wasaidie pia, na hawa watu wenye changamoto hizi mbalimbali nao pia kuna muda wamekuwa wakiwatusi watu, wakiwakosea watu wengine. Unanielewa ninachokisema?
Nakuelewa.
Yaani ukiwa na changamoto yoyote na wewe haikupi uhalali wa kutukana watu wengine, kuwakosoa watu wengine, kupiga watu wengine, kudhalilisha watu wengine.
Wa kumwataki mtu mwingine.
Hawa watu wa haki za binadamu Wasiangalie tu huu kondo mmoja, ni kama wanakuwa a bit bias kwamba hapa sasa hivi imeibuka ni kwa sababu kuna mtu ana albinism, imepata tafsiri kwamba amedhalilishwa na pale unadhalilisha watu wengine. Lakini what if huyu mtu siku ambayo anadhalilisha na yeye watu wengine, hawa watu wa haki za binadamu wanafanya kazi kwa sababu tu ya hawa special group, au ni binadamu sisi wote? Ndio maana tunasema binadamu wote ni sawa.
Ni sawa. Yes.
Kwa hiyo mimi huu ni ushauri wangu kwao, wasimame katikati kama watu ambao wanaleta usawa wa hawa wanadamu wote kwenye jamii.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.